Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama ndugu yake labda nikwambie mwenyewe hataki kusema, mimi kanijengea nyumba. Sio maskhara, wallahi wa billahi wa tallahi.
Sallu ala
Na hapa kwa Mungu. Huyu mimi kanijengea nyumba kaweka juu msauzi, wallahi wa billahi wa kama naogopa Mungu aniwe kafiri. Sio maskhara, sio utani, kanijengea wake tu.
tumswalie Mtume.
Hayuko vibaya, nyumba ya maana ya heshima kanijengea huyu. Hana wasiwasi, yuko vizuri, ila sumu yake uongo. Mkiwa muongo na yeye mshaachana. Hapendi uongo jamaa. Jamaa yuko hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie. Tunaomba tufanye ikhlas tatu kwa ajili ya kuombea wao na familia zao zote na sisi tuliokuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rashadan faj'al ma'unataka al-uzma lana madada. Fala takilna ila tadbiri anfusana fal'abdu ya'jizu an tadbiri ma fasada. Anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika qalban sa'ilan wa yada. Fala taruddannaha ya Rabbi khaiban fabahri judika yarwi kullu man warada. Walirraja'i thawaban anta ta'lamuhu faj'al thawaban dawaman sitra lana abada. Allahumma ya Rabbana la tukhrijna min da'irati al-altaf. Aminna min kulli ma nakhaf. Aminna min kulli ma nakhaf. Aminna min kulli ma nakhaf. Nas'aluka wiqayata النزل عند النزل في القضاء والتسليمة مع السلامة والرضا. حفنا فيما نزل وجعلنا بحرز من التحصن بك يا أول، يا من ألقى خلقه في بحر قضائه فحكم عليه بحكم قهره وبلائه. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا وأوقوا من جميع الآفات طول الحياة. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran Sheikh Muharram wa Mziwanda Mdengereko, shemeji yangu. Lakini ile kifinyu finyu ile lugha ile si kinyagatwa kile. Ndio kinyagatwa chenyewe. Basi inshallah hivi sasa tumkaribishe Romy Jons. Kwa haraka haraka umefika wakati sasa wa kuvishana pete. Na bahati nzuri mashekhe mpo hapa. Sisi kwenye Uislamu haina shaka hii. Labda shaka itakuja kama Ishaka utavishwa pete ya dhahabu. Ni ya dhahabu. Ila mke wako utamvisha ya dhahabu. Mradi ni pete ya silver kwa mwanamume na dhahabu kwa mwanamke. Sisi Waislamu hatujakatazwa. Uislamu haukuja mgumu mgumu kiasi chote hicho. Sasa wale ambao wapo na hizo pete tukiwaomba wakasogea karibu nazo wenyewe, basi sasa tutabidi tufuate itifaki. Sasa msimame. Sisi kwetu pete hainuiwi, eh? Wenzetu tunaona wananuiaga ile, sijui sema, sijui kuvua ile mvua penzi, sijui sisi kwetu mambo yale haya, pete kuvuka imekuvuka tu, bahati mbaya. Na sisi wanaume unaweza ukavaa hapa na kesho ukaenda kwingine wa pili ukaoa ukavaa tena, kwa tatu ukavaa tatu. Wakati mwingine tunakuwa tuelewekage elewekage sisi, lakini kwa nyinyi wanawake pete moja tu. Basi inshallah Ishaka simama, Dalili simama, ili hadhara ione, hadhara ione kwamba leo unamvisha mume wako pete. Ni ishara ya mapenzi, lakini pia Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume jamani. Ishaka, mashallah. Haya ni mahaba makubwa sana. Tunaona kiasi gani, mwangalie usoni wakati unamvisha. Tayeb. Mwambie kitu Ishaka. Mwambie kitu. Mwambie kitu kabla hujamaliza. Unaweza kumwambia kitu hapo. Familia kubwa sana umeingia hii. Tumsalie Mtume Muhammad. Mashaallah. Na nadhani maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda yamekuingia vizuri, umemuelewa. Sasa geukeni mbele alafu mkae chini. Wajua sisi wanaume si mara nyingi sana kuvalishwa pete Kwa sababu nyingi nyingi tu. Kaeni chini inshallah. Kaeni chini. Jamani, wamependeza kwanza hawajapendeza? Kule kwetu Pemba tunasema wa min sharri wa min fitani, Mwenyezi Mungu tupeperushe inshallah. Robert Jones, tafadhali sogea kwa ajili ya zoezi zima la keki.
Inshallah, inshallah. Assalamu alaikum. Basi mimi nadhani watu wanaohusika na kuwasaidia kukata keki ingekuwa ni rahisi na vizuri zaidi wangeweza kusogea ili waweze kuikata keki alafu waweze kutusaidia kulisha watu ambao watakuwa karibu kwa muda huu. Esma, nadhani tukishamaliza swala la keki litafuata swala la chakula na pia burudani mbili tatu zitafuata kwa pamoja.
Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi. Usia na kuhusia wewe bibi harusi, sikia, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia. Vipi vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, bibi harusi na bwana na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, yazidi kwa mapenzi, mapenzi, ndoa zote huandikwa na Mola wetu Rabbana.
Asante sana. Nadhani zoezi la keki sasa linaendelea. Baada ya zoezi la keki, nitaomba Wasafi Arena Jogging chini ya Dr. Furaha Mbakile ambaye ni special kwa ajili ya bwana na bibi harusi wetu wa siku ya leo.
Basi baada ya wao kulishana keki, nadhani kwa sababu keki ziko mbili hapa, itafaa keki moja iende upande wa mwanaume eti dadangu, na keki nyingine iende upande wa mwanamke, si ndio? Sasa ili iwe vyema zaidi, wewe unatakiwa ushike keki ya mwanamke uipeleke kwenu, na yeye achukue keki yao apeleke kwao. Au mnataka mbadilishe hivi? Au utuletee sisi kule? Okay, wewe tuletee sisi afu wewe upeleke kule. Inshallah. Mwanamke.
Mabibi na mabwana, vigelegele basi kidogo. Na sisi imefika zamu yetu sasa, mashemeji. Bwana Diamond uko tayari? Bwana Nasir. Yes, nakusaidia kupeleka nyumbani keki hiyo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.